Ya bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole ameweza bwana kutia neno kuhusiana na posti ambayo kaweza kuposti mwanadada Karen Bujulu. Ni ujumbe ambao Karen Bujulu bwana amechukizwa na baadhi ya watu kwamba kila posti ambayo anakuwa na posti basi watu wanakuwa wanaenda kwenye posti zake na kuanza kumzungumzia Jux kwamba Karen Bujulu ameachwa Solemba kwa sababu ya udangaji na vitu kama hivyo, kwamba alimsaliti Juma Jux kwa Ommy Dimpoz, ndio maana Juma Jux akaamua kumpiga chini. Sasa hapa bwana Karen Bujulu akaja akaandika kwamba na nimekaa kimya kwa muda mrefu ambapo watu wamekuwa wakitaja jina langu na kusambaza uongo. Mimi sijawahi kusaliti na mimi ndo mtu niliyekuwa nasalitiwa. Nilikaa kwa muda mrefu nikasamehe mpaka pale nilipochoka na kuamua kuondoka. Anasema sikutaka kuongea kwa sababu sikuona haja ya kujielezea mwenyewe kwenye mitandao. Lakini kwenye kila posti sasa hivi ninapokuwa na posti naona watu wanageuza na kuanza kumzungumzia jamaa. Anasema wacha niweke mambo clear. Mimi nimesha move on na nimeshapona majeraha yangu. Na waahidi sihitaji chochote na simuhitaji mtu arudi kwangu. Anasema na I truly, anasema kiukweli na watakia tu kila mmoja amani. Anasema kitu ambacho naomba jamani ni kuachwa kwenye huo ukurasa kwa sababu tayari nimeshaufunga, kwamba sihusishwe na mahusiano na Juma Jux kwa sababu tayari ameshafunga huo ukurasa. Juma Lokole akaja akaandika, sasa huyu naye jamani katuandikia kizungu ndio nini? Hebu mliopanda mabasi ya njano njooni mtutafasirie. Huyu hapa akaja akasema kwamba kwa nini atumie maandishi mekundu kwanza? Huyu akaja akasema kwamba angeendelea tu kukaa kimya, asema alipotea na kusahaulika kwa anataka kurudi mjini. Angekaa tu kimya, even if you want him back there is no chance now. Anasema he is married. Yakaja akasema tafasiri kwa Kiswahili, nimekaa kimya kwa muda mrefu sana huku watu wakichafua jina langu na kusambaza uongo. Sikumchiti, sikumsaliti. Mimi ndiye niliyesalitiwa. Nilivumilia kwa muda mrefu, nikasamehe hadi nikashindwa tena, ndipo nikaondoka. Sikusikia haja ya kujielezea mtandaoni. Ndiyo maana sikusema, lakini kwa namna fulani kila ninachokiweka mitandaoni kinageuzwa kuwa kuhusu yeye. Anasema niseme wazi, nimesonga mbele, nimepona. Naahidi sihitaji chochote wala mtu yoyote kurudi. Natamani kila mtu awe na amani. Anasema naomba tu niwe nje ya sura ya maisha niliyoyafunga tayari. Huyu akaja akasema sasa si angeendelea kukaa kimya jamani tu Bi Karen, kwa sababu kwamba hutaki kujiexplain wakati umeshashusha gazeti. Huyu akaja akasema alichitiwa na hasira sana na Priska. Kwa sababu kwamba angekaa kimya tu wala kwamba angekaa kimya tu maana sisi tuishamsahau. Kwa sababu kwamba amezidi jamani kumfuatilia sana. Ina maana asi pende wimbo na kuposti mshareta kwenye mapeji ya udako. Mtoto wa watu jamani ana mambo ya kizungu. Kajikalia zake kimya hadi kwamba lakini nyie mnamchokoza tu. So ndo hivyo, hizo ni baadhi za comment za watu kwa Juma Lokole hapa. Huyu hapa akaja akasema kwamba well, anasema umesha move on. So nini point ya kuandika hii essay yote? Hakuna mtu yoyote anayejali kuhusu wewe. Sema kwamba wewe tayari umeshakuwa ex, takiwa tu ukae kimya na umove on in peace. Sema kwamba lakini sasa umeanza kuleta attention kwenye mitandao kupitia wewe mwenyewe. Anasema kwamba kama wewe hukutaka hiki kitu, kwa nini uandike ile gazeti lote? Yakaja akasema kwamba ila mwanamke wa Kitanzania, ila mwanamke wa Kitanzania majinga, mko kumshusha mwanamke mwenzenu na kumfanya aonekane wa hovyo, alafu mnashangilia kabisa eti si angeendelea kukaa kimya. Aendelee kukaa kimya huku mnaendelea kumchafua kuwa kaachwa kwa sababu ya kucheat. Mbona akavumilia sana? Kila mkija IG na njaa zenu mnaanza kumwongelea, akajaribu kuweka mambo sawa, hataki kuhusishwa na upuuzi wenu, mnaanza eti angeendelea kunyamaza. Pumbavu, kitaka anyamaze na nyie muache kumuhusisha na huo upuuzi wenu.